Lakini kama ninavyokumbuka ni kwamba mnamo kuanzia tarehe 29 mwezi wa 10 2019 mpaka tarehe 9 mwezi wa 11, kipindi hichi chote kilikuwa kinahusisha matukio ya uchukuaji wa fomu, urejeshaji wa fomu, hatua za pingamizi, hatua za rufaa. Na kama tunakumbuka ni kwamba kuanzia tarehe 29 mpaka tarehe 4 ilikuwa zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu, lakini siku ya tarehe 5 ilikuwa ni siku ya uteuzi. Baadaye hapo ikafuatana masiku ya mapingamizi, masiku ya rufaa. Kwa hiyo katika zoezi hili la kuchukua fomu, jumla ya wananchi 555,036 kutoka vyama mbalimbali vya siasa walifanikiwa kuchukua fomu za kugombea nafasi mbalimbali, na jumla ya wanachama wale waliochukua fomu, wananchi waliochukua fomu 539,993 sawa na asilimia 97.3 walifanikiwa kurejesha fomu zao. Kwa hiyo hii ina maana waliochukua fomu na waliorejesha fomu tofauti hapo ni sawasawa na asilimia 2.7 ya watu tu ambao hawakurejesha fomu. Kwa hiyo hapo kitendo cha kuchukua na kurudisha fomu kwa kiwango kikubwa kilienda vizuri, kwa sababu wengi walirudisha fomu zao kwa wastani asilimia 97.3. Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu walikuwa 412,872. Wagombea kutoka Chama cha Mapinduzi waliochukua fomu walikuwa 412,872, ambao ilikuwa ni sawa na asilimia 74 ya wagombea wote. Chama cha Demokrasia na Maendeleo waliochukua fomu walikuwa 105,937, sawa na asilimia 19 ya wagombea wote. Wagombea kutoka Chama cha Wananchi CUF waliochukua fomu walikuwa 24,592, sawa na asilimia 4. Wagombea kutoka ACT Wazalendo waliochukua fomu walikuwa 8,526, sawa na asilimia 1.5 ya wagombea wote. Chama cha NCCR Mageuzi waliochukua fomu walikuwa 2,244, sawa na asilimia 0.4 ya wagombea wote. Na vyama vingine vyenye usajili wa kudumu wao wamechukua fomu chini ya asilimia 0.1 kila chama. Manake wengine sisi ukiangalia idadi ya waliochukua fomu wengine utakuta singine 7, 8, 6, wengine wafika 200. Kwa hiyo manake wote wamechukua fomu chini ya asilimia 0.1. Katika zoezi zima la kuchukua fomu na kurejesha fomu kulikuwa na changamoto kubwa sana kwa upande wa wagombea wengi kufanya makosa mengi ya kikanuni yaliyopelekea wagombea hao kutoteuliwa. Kama tulivyosema, tarehe 5 ilikuwa siku ya uteuzi, lakini katika ujazaji wa fomu wagombea wengi, zile fomu inaonekana wengi walifanya makosa mbalimbali ya kikanuni. Baadhi ya makosa hayo ni pamoja na wengine walijidhamini wenyewe ambao ni kinyume cha kanuni zetu, wengine walishindwa kujaza fomu namba 4, wengine kutofautiana kwa majina, wengine kujaza fomu, kutojaza fomu kwa ukamilifu, mtu amejaza fomu tu kipande tu, wengine hata umri ulikuwa zingine, wengine wamekosea umri. Kwa mfano, mnakumbuka hata fomu moja ilikuwa inatembea, mnasema mtu amezaliwa mwaka 2019. Sasa fomu hile ina maana kwamba ukimteua mtu maana yake inaonekana kwa mujibu alivyojaza mwenyewe amezaliwa mwaka 2019. Na makosa mengine mengi mbalimbali. Kwa hiyo katika swala zima la fomu, zile fomu kwa mfano hapa ningezi nani mngeona hayo makosa. Kuna makosa mengi mbalimbali ambayo yalifanywa na baadhi ya wagombea, ndio maana majina yao yalishindwa kuteuliwa. Na hii ilitokana na baadhi ya vyama vingi vya siasa kushindwa kuwajibika ipasavyo katika kuwaelekeza wanachama wao. Vyama vingi vya siasa vilishindwa kutimiza wajibu wao, kuwaelekeza wale wanachama wao utaratibu mzuri wa kujaza fomu kwa mujibu wa kanuni. Na kumbukeni mwaka huu, uchaguzi wa mwaka huu, tumeandaa kanuni bora kabisa ambayo kila mtu anapaswa kuifuata, na kila tumezigawa hizi kanuni mpaka katika mitandao.
Kutokana na hali hiyo, ndio maana tulisema watu wawasilishe mapingamizi na watu wawasilishe mapingamizi, watu wawasilishe rufaa. Kwa lengo ni kwamba kamati zetu zile ziweze kupitia baadhi maeneo mbalimbali. Lengo kubwa ni kwamba kama kuna makosa mengine madogo madogo, nini kifanyike, kamati zitaweza kuamua. Katika mchakato huo, naomba niwaeleza kwamba jumla ya mapingamizi na rufaa yapatao 15,380 yaliwasilishwa mapingamizi 15,380. Hadi zoezi la maamuzi ya rufaa mbalimbali lilipohitimishwa tarehe 9 mwezi wa 11 2019, ina maana jana zoezi lilivyohitimisha, jumla ya rufaa 4,921 sawa na asilimia 32 zilipitishwa na zilizobaki zilikosa sifa kwa sababu mbalimbali. Kwa hiyo asilimia 32 baada ya zile fomu zingine, kamati hizi zetu za rufaa, haya mapingamizi mengine yaliweza kupita, ina maana wengine waliqualify. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 32 ya zile rufani mbalimbali zilizopelekwa. Katika mchakato huu wa kuchukua na kurudisha fomu, Chama cha Mapinduzi kimefanikiwa kupita bila kupingwa katika maeneo mbalimbali kwa kuwa hapakuwa na mgombea yeyote kutoka katika chama chochote cha upinzani. Yaani ni kwamba halmashauri hivi sehemu zingine zoezi la kuchukua na kurudisha fomu ni kwamba mpaka mwisho tarehe zimeisha, ni mgombea pekee tu wa Chama cha Mapinduzi alirudisha. Ni scenario hiyo imejitokeza katika maeneo kadhaa. Kwa hiyo kwa upande wa wenyeviti wa vijiji katika sehemu ambazo hakuna mgombea, sio kama kuna mtu amewekewa pingamizi, hapana, hakuna mgombea yoyote wa chama kingine aliyejitokeza. Kwa upande wa wenyeviti wa vijiji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika vijiji 6,248 kati ya vijiji 12,319 sawa na asilimia 51. Vijiji hivi manake ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio walichukua fomu na kurudisha fomu. Kwa hiyo jumla ya vijiji 6,248 kati ya vijiji 12,319 sawa na asilimia 51. Kwa upande wa mitaa, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa katika mitaa 1169. Hapo hakuna mgombea yoyote wa chama kingine chochote aliyejitokeza. Kati ya mitaa 4263 sawa na asilimia 27. Kwa upande wa vitongoji, Chama cha Mapinduzi kimepita bila kupingwa, hakuna mgombea yoyote wa chama chochote aliyechukua fomu katika kitongoji hicho. Katika vitongoji 37,505 kati ya vitongoji 64,384 sawa na asilimia 58 ya vitongoji vyote. Kwa hiyo vitongoji vyote asilimia 58 kabla uchaguzi, wale waliogombea kutoka katika Chama cha Mapinduzi walikosa wenzao wa kuweza kupingana nao katika maeneo hayo. Kwa hiyo ni sawasawa na asilimia 58. Kwa upande wa wajumbe wa kundi la wanawake, jumla ya kundi lile wanawake 64,085 wamepita bila kupingwa. Yaani katika kijijini kule wanawake wamegombea kiwa wamegombea wenyewe kwa wenyewe na wamequalify. Hakuna chama kingine chochote kijitokeza. Wapo 64,085. Hawa wamepita bila kupingwa. Na kwa kundi lile mchanganyiko, jumla ya wajumbe 75,560 wamepita bila kupingwa. Hakuna katika kijiji hicho chama kingine chochote isipokuwa ni wajumbe pekee wa Chama cha Mapinduzi. Hii ni katika process yetu ya kuchukua, kurudisha fomu na uteuzi. Nitaka ni mpate hii picha wanahabari kwa ujumla wake, muone zoezi hili limeendaje. Na naomba niwaambie kwamba ofisi yangu imejitahidi kufanya kazi kwa weledi mkubwa, tukijua kwamba uchaguzi huu ni uchaguzi makini, ni uchaguzi muhimu, ni uchaguzi kwa ajili ya mustakabali wa nchi yetu. Na ndio maana mnaniona muda wote tuna focus toka mchakato wa kanuni, kila stage tumeamua kuinvest muda mwingi na kazi zote. Hawa watu wangu hawalali muda wote, wengine hivi wako site kuhakikisha uchaguzi huu unaenda vizuri. Ndugu wanahabari, kwa kuwa imeonekana wazi kwamba wananchi kutoka vyama mbalimbali wamekuwa na nia kubwa ya kugombea nafasi mbalimbali za uongozi licha ya vyama vyao kutoweka umuhimu katika kuwaelekeza vyema wanachama wao, Juu ya ujazaji wa fomu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo ukiangalia kule site, wananchi wengi walikuwa wanatamani kujaza fomu kugombea nafasi hizi. Lakini unakuja kuona wakati mwingine hapa nadhani kuna gap. Inawezekana viongozi wa vyama vile hawajawaelekeza vizuri wanachama wao jinsi gani wajaze fomu. Watu waliwaacha tupotelea mbali. Kwa hiyo hili tumeliona kama ofisini kwetu hapa, tumeliona hilo jambo limejitokeza kwa sababu haiwezekani fomu zingine unaona kabisa haya makosa wakati mwingine ni makosa ya dhahiri kabisa. Na mimi naomba niwashukuru sana wasimamizi wa uchaguzi na wasimamizi wasaidizi wa uchaguzi, walikuwa na weledi mkubwa mno. Naomba niwaambie ndugu wanahabari, walikuwa na weledi mkubwa wa kufanya kazi kwa makini kwa kufuata kanuni. Na inawezekana muda mrefu sana, miaka mingi iliyopita, tulikuwa tunafanya chaguzi hili bila kuwa na kanuni bora. Sasa tumekuwa na kanuni bora, watu wanaenda na staili ile ya mazoea ya miaka yote. Ndio maana unakuja kuona hili hapa na pale imetokea watu wengi sana wameshindwa kukidhi vigezo vya kanuni kama tulivyoelekezwa kwa mujibu wa kanuni. Sasa kama nilivyosema kwamba kwa kuwa imeonekana wananchi wengi sasa wamekuwa na hamu ya kuchukua nafasi za uongozi katika maeneo mbalimbali, lakini vyama vyao inaonekana hawakuweka nguvu ya kutosha katika kutoa elimu jinsi gani wanachama wao ambao wamewapitisha wahakikishe wanasimamia vizuri ujazaji wa fomu uende vizuri.